Tunapoadhimisha kumbukizi ya miaka 22 tangu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atutoke duniani, yapo mambo mengi ya kumkumbuka, kujivunia na kumwenzi. Mengi yanafahamika na mengi tayari yamezungumzwa na watu mbalimbali. Binafsi leo ningependelea kuzungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ni maono yake ya mbali juu ya umoja wa bara la Afrika. Baba wa taifa alikuwa mstari wa mbele kuhimiza umoja na mshikamano baina ya mataifa ya Afrika kama silaha muhimu ya kujikwamua kiuchumi na kukabiliana na changamoto za maendeleo zilizokuwa zinayakabili mataifa ya Afrika baada ya kupata uhuru. Aliamini kwamba umoja wetu ndiyo nguvu yetu katika kujikwamua kiuchumi. Baba wa taifa aliweza kutimiza njozi hiyo japo si kwa 100%. Alishiriki kikamilifu katika uanzishwaji wa taasisi ya Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika OAU na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwalimu alitamani sana nchi hizo ziungane kiuchumi kuanzia ngazi ya kikanda na baadaye katika ngazi ya bara zima la Afrika. Mwalimu alishirikiana na hayati Mzee Abeid Amani Karume kuonyesha mfano kwa kuyaunganisha mataifa mawili ya Tanganyika na Zanzibar na kuzaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 56 baadaye tangu kuanza kwa harakati za kuyaunganisha mataifa ya Afrika kuwa na umoja walao kiuchumi, tunashuhudia jitihada hizo zikiendelea kwa kuanzisha eneo huru la biashara barani Afrika, yani Africa Intercontinental Free Trade Area. Yapo matumaini makubwa kwamba kuanzishwa kwa eneo hilo kutayawezesha mataifa ya Afrika kufanya biashara kwa pamoja kwa urahisi. Badala ya kutegemea masoko ya nje ya Afrika, sasa tutakuwa na masoko ya uhakika ya bidhaa zetu kuuziana wenyewe kwa wenyewe ndani ya Afrika. Hatua hii ni sehemu ya utekelezaji wa njozi ya Baba wa Taifa na viongozi wenzake waanzilishi wa Umoja wa Afrika. Jambo la pili ambalo tunaendelea kumkumbuka Baba wa Taifa ni maono yake ya mbali katika kujenga mahusiano ya kimataifa. Kama inavyofahamika, katika miaka ya 60 na 80 kulikuwa na vita baridi baina ya mataifa ya magharibi yalikuwa yanafuata siasa za kibepari ambayo yalikuwa yanaongozwa na Marekani, na mataifa ya mashariki yalikuwa yanafuata siasa za kijamaa ambayo yalikuwa yakiongozwa na Jamhuri ya Kisoshalisti ya Sovieti ambayo sasa inajulikana kama Urusi. Baba wa Taifa aliona mbali, akaamua kuchagua nchi yetu isifungamane na upande wowote. Katika kipindi hicho, kwa taifa changa kama Tanzania ambalo halikuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi, kutofungamana na mojawapo ya mataifa makubwa ilikuwa ni kama kucheza kamari na mustakabali wa taifa lako. Kwa msimamo huo, nchi yetu ilichukua risk ya kukosa misaada, mikopo na fursa za biashara kutoka kwa mataifa hayo makubwa yalikuwa yanaongoza makundi mawili ya magharibi na mashariki. Hata hivyo, Mwalimu alichukua msimamo wa kutofungamana na upande wowote. Na kwa kweli, pamoja na msimamo huo, ushawishi wake katika nyanja ya diplomasia ulimwezesha kuendelea na urafiki na mataifa ya pande zote mbili. Marekani walimkubali na kumheshimu, Warusi vivyo hivyo, na mataifa ya Ulaya walimkubali na kumheshimu. Kwa Mwalimu, jambo la msingi katika urafiki wa Tanzania na kila nchi ilikuwa ni kuheshimu misingi ya utu, usawa na kutomuonea mtu mwingine, hususan wanyonge. Mwalimu alikuwa tayari kukosana na taifa lililokuwa rafiki wa Tanzania endapo linakiuka misingi hiyo. Ndio maana Tanzania iliwahi kufikia mahala pa kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na nchi kama vile Uingereza na Ujerumani. Japo baadaye mahusiano hayo yalirejeshwa baada ya matatizo yale kunyooshwa. Mfano mwingine wenye kuonyesha maono ya mbali ya Baba wa Taifa ni pale alipoamua kuanzisha mahusiano na taifa la China. Wakati huo China haikuwa nchi yenye ushawishi mkubwa ulimwenguni kama ilivyo leo. China ilikuwa ni taifa lisilokuwa na nguvu ya kiuchumi wala kijeshi. Na hata kisiasa. Katika miaka ya 60, China iliyokuwa ikifuata mrengo wa kushoto wa ujamaa ilianza kutofautiana kimtazamo na taifa la Urusi kuhusu aina ya ujamaa ambayo wanapaswa kuifuata. Hivyo kitendo cha Baba wa Taifa kuamua kuanzisha mahusiano ya kidiplomasia na China mwaka 64 na baadaye kusaini mkataba wa urafiki na China Ni jambo lililokuwa ni sawa na kuitangazia Urusi kwamba tumechagua upande wa Mchina katika swala la ujamaa. Na kwa kweli baada ya hapo baba wa taifa alikuwa na urafiki wa karibu sana na viongozi wa China akiwemo hayati Mzee Mao Zedong na hayati Mzee Chou En-lai. Na Mwalimu aliisaidia sana China kupata marafiki wapya barani Afrika, ambapo alizishawishi nchi kadhaa kuitambua Jamhuri ya Watu wa China na kuunga mkono sera yake ya msingi ya mambo ya nje.
Macho Media, thamani kwa wote.